Imwa, na kama ambavyo nimesema, Odero ni baba wa familia. Odero ni mtu ambaye uongozi ameanzia nyumbani. Familia yake inamwamini, watoto wake, mke wake na wote walio chini ya dari la Odero. Odero huyu anayesimama mbele yenu ndiye huyu ambaye wakati wa utawala wa hayati John Pombe Magufuli alipowalazimishia Chadema mbunge Cecil Mwambe aliyeama kutoka Chadema na kwenda CCM, akaendelea kutambuliwa na spika wa bunge aliyechukua hatua madhubuti ya kulinda katiba yetu kwa mujibu wa ibara ya 26(1) na 2. Ni Bwana Odero niliyekwenda mahakamani kupinga jambo hilo. Anayesimama mbele yenu Bwana Odero ndiye huyu ambaye serikali ya Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wa fedha Bwana Mwigulu alipoanzisha kitu kinachoitwa tozo kwenye miamala ya simu, aliyesimama mbele ya Watanzania kwenda mahakamani kupinga jambo hilo ni Bwana Odero. Ni huyu Odero ambaye wakati serikali ya Samia Suluhu Hassan inawatesa na kuumiza wafugaji katika ardhi yao, wafugaji wa Ngorongoro, wafugaji wa Loliondo, wafugaji wa Msomera, kule Nyatwali, Bunda, Rorya na maeneo mengi, Odero amepaza sauti.
Mheshimiwa Odero, umeeleza ya kwamba wewe ni baba wa familia, una mke pamoja na watoto kama ambavyo umesema, na umekiri kwamba kwa kuwa familia yako, mkeo pamoja na watoto wako hawakutilii mashaka, hivyo hata wanachadema wapaswi kukutilia mashaka kwa sababu mke wako pamoja na mtoto hawana mashaka na wewe. Swali langu la msingi ya kuwa hawa ambao wako madarakani ambao huenda wanatiliwa mashaka, kwani wao hawana familia ama wana mke na watoto? Mheshimiwa Odero.
Odero amesimama, amejisemea yeye. Hao wenzangu wawili ni watu wazima, wako above 18, wanaweza wakasema wenyewe.
Shukran sana. Tundu Lissu,